Kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya Yeremia 32:40. Tumepata kicho cha Mungu kila mahali. Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu kwamba sasa hofu ya Mungu iko kila mahali, kwa wema na wabaya, kuhakikisha kwamba ubaya haufanyiki tena. Hilo ni jambo kubwa kabisa ambalo naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwamba sasa mabaya hayatafanyika tena, kwa sababu silaha hii Mungu hajawahi kuitumia kizazi cha kwanza mpaka cha nne au majira ya kwanza mpaka ya sita, ndio sasa hivi ameifungulia, inakwenda kuvamia kila mahali palipokuwa kuna ubaya, basi panageuka kuwa na nini? Na wema, kwa sababu kicho cha Mungu ni kwamba amekuja juu ya nchi ili aone mema, sio mabaya. Na hiki ndicho kinachosababisha utawala wa amani uenee kila mahali. Hata aliyekuwa anataka kufanya mabaya hawezi kufanya mabaya tena kwa sababu ya kicho cha Mungu hapa. Basi naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwamba hata kama kwenye familia yako alikuwa anaona kuna vitu vibaya, ajue vinaondolewa na silaha hii. Hata kama ulikuwa unaona kwenye ukoo kuna mambo yameshindikana, ujue yataondolewa na silaha hii. Hata kama ulikuwa unaona mtaani kwako hapawezekani, basi kwa sababu ya silaha hii patawezekana. Kwa sababu hiyo basi wote tupaze sauti tumwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki na kuhimidi. Ni Mungu mwaminifu, Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa kicho chako kiko kila mahali, kiko kila mtaa, kila familia, kila ukoo, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kiko kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa weupe, kwa wekundu, kwa weusi. Baba, tunakubariki kwa kuwa kicho chako au hofu yako inaonekana kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, inaonekana kila mahali. Baba unayestahili kuabudiwa, tunakutukuza, tunakuinua. Ni Mungu wa ajabu unayestahili kuhimidiwa. Asante kwa kuwa ni wewe ambaye sasa umeenea kila mahali kwa ajili ya utukufu wako, ili uweze kutembea tembea, macho yako yakitutazama sisi wote. Baba, tunakubariki, tunakushangilia kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo jamani, eh? Yaani nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili kwamba utaiona amani sasa ikitawala kila mahali. Maana hata kwenye vile vijiwe ambapo walikuwa wanavuta bangi, sasa kichwa cha Mungu kikienda hawavuti bangi tena. Umenielewa? Hata mahali ambapo walikuwa wanafuga majambazi, silaha hii ikienda wanaacha mara moja kwa damu ya Mungu mwenyewe. Hata mahali ambapo palikuwa pana matusi, mara moja ukipeleka kichwa cha Mungu, hayo matusi huyasikii tena. Kwa hiyo nataka kwa kweli kila mmoja afurahi kwamba tumefika mahali ambapo utawala wa amani sasa lazima uwepo. Sawa eh? Utawala wa nini? Wa amani. Utawala wa amani unaimarishwa na kicho cha Bwana, kicho cha Mungu Baba, kumaanisha hofu ya Mungu. Na pia unakumbuka juzi tulisoma Isaya 44:25 kwamba Mungu alikuwa amekusudia kugeuza ishara za waganga kuwa nini? Ujinga. Basi hiki ndicho kinasababisha ishara za waganga ziwe nini? Ujinga. Na maarifa yao yawe nini? Ujinga. Kwa hiyo nataka tena tumwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya jambo hili ambalo litambariki kila mmoja anayependa amani. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, na kuabudiwa. Asante kwa ajili ya kichwa chako ambacho kinaonekana kila mahali. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa Baba mbinguni, hata ishara za waganga, wachawi, washirikina, wanga na warozi nazo umezigeuza kuwa takataka kupitia kichwa chako ambacho kinaenda kila mahali. Baba, nakubariki na kuinua kwa kuwa hata matambiko nayo umeyageuza kuwa takataka kupitia kichwa chako au hofu yako ambayo imekwenda kila sekta, kila taasisi. Baba, tunakushukuru kwa kuwa hata sera sasa zitatekelezeka. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa kuwa hata sheria sasa zitatekelezeka. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya Zako vinaonekana kila mahali kwa wote wampendao. Kwa hiyo naomba tena mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu enzi yako inaonekana, mamlaka yako inaonekana, utawala wako unaonekana, nguvu zako zinaonekana kwa wote wakupendao. Tunakushukuru kwa kuwa sasa enzi ya uganga, ushirikina, wanga, ulozi, unajimu haitaonekana tena. Kwa naomba umshukuru Mungu. Ulitamani kuona siku nyingi hayo yakitokea, sasa Mungu ameyaleta. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya kichwa chako ambacho kinaonekana kila mahali. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya hofu yako ambayo inaonekana kila mahali, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ndani ya kila ukoo, kabila, lugha na jamaa, hofu yako inaonekana kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa enzi yako inaonekana kila mahali, tawala wako na pia mamlaka yako na nguvu zako zinaonekana kwa wote wakupendao. Tunalibariki jina lako kwa kuwa enzi ya uganga, shirikina, wanga na ulozi na uchawi na unajimu haitaonekana tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa enzi ya uovu, enzi ya mizimu, enzi ya mapepo, enzi ya wakuu wa giza, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho havitaonekana tena. Asante kwa kuwa enzi ya vita haitaonekana tena, enzi ya vurugu, enzi ya kutoelewana haitaonekana tena. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya majira ya ajabu ambayo imejaa moyo wako ambao hauna uchafu wa aina yoyote. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya kuonekana wazi wazi katika maisha yako. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ni wewe uliyatenda haya kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Yes. Lakini pia nataka tuinue utukufu kwa Mungu kwa sababu ya mambo sita Mungu kuyafuta yanayosumbua. Katika Ezekiel 28:15 kuna uasi, uovu, dhambi. Mungu amefuta, na hii inalandana na Wasamueli wa kwanza 15:23. Naendelea sasa na ukaidi, kafiri, minyako. Mungu amefanyaje jamani? Amevifuta hivi. Kwa kweli hivi vimesumbua majira zote, vitu hivi vilisumbua majira zote sita au vizazi vyote vilivyopita, ila sasa Mungu Baba amevifuta, amevifuta. Kwa hiyo anastahili kupokea shukrani, anastahili kupokea nini? Shukrani. Naomba kabisa wote tupaze sauti tumwambie Mungu asante. Na kwa kuwa leo ni lango la kwanza sana la majira na nyakati katika mwezi wa kuwa tunu, ilikuwa lazima tumshukuru Mungu kwa ajili haya. Naomba upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu ninakushukuru. Yaani haya mambo sita yalikuwa ni majambazi sugu katika vizazi vyote. Kwa hiyo kwa maana nyingine majambazi sugu ya vizazi vyote yamefanyaje? Yamefutwa. Kwa hiyo lazima kila mmoja mwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako.
Libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna kama wewe, tunakupenda kwa ajili ya kufutilia mbali uasi, uovu, dhambi, ukaidi, ukafiri na vinyago. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Asubuhi ya leo tunasikia furaha kwa kuwa jamii sasa umeitakasa wewe mwenyewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe kwa ajili ya haya ambayo unazidi kuyatenda. Tuna furaha kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo, baraka zako zinatisha asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusifilia. Baba, asante kwa kumefutilia mbali kila aina ya chanzo cha uasi, uovu, dhambi, ukaidi, ukafiri na vinyago. Tunakupenda maana ni Mungu unastahili kuabudiwa. Umeonekana waziwazi ndani ya kanisa na ndani ya taifa, umeonekana ndani ya kila taasisi, ndani ya kila taifa, ndani ya kila bara. Asante Baba wa rehema, ndani ya kila kanda umeonekana. Asante kwa ujio wako juu ya nchi, tumeziona kazi zako, tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya kuondoa haya majambazi sugu yaliyokuwa yanachafua vizazi kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Kuna jambo lingine ambalo leo haiwezi kupita bila kumwambia Mungu asante, nalo ni la Yeremia 17:9-10. Mungu Baba ameondoa ule moyo wa namna gani? Moyo wa kufisha. Kwa sababu ili atupe moyo wa Agano Jipya ilikuwa lazima tumwambie Mungu asante. Kwa hiyo nataka uone sasa kwamba huruhusiwi tena kuwa na moyo wa zamani. Sawa sawa, jamani. Kulikuwepo na moyo unaoona ufito wa nini? Moyo unaoona ufito wa mlozi bye bye. Sawa. Yeremia 1:11 bye bye. Sawa. Moyo wenye shamba la zamani lililo ua waliotumwa. Mathayo 21:35-40. Huo moyo nao bye bye. Ukiangalia katika Ufunuo 21:1, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo alipoangalia alikuta bahari hakuna. Sasa baharini kuna takataka nyingi, si ndio? Yaani mito yote takataka inapeleka wapi? Baharini. Yaani bahari na takataka nyingi hata sio mchezo. Sasa alipocheka akakuta hiyo bahari ilikuwa haipo. Ina maana katika mbingu mpya na nchi mpya, kwa moyo unaopewa sasa hivi huko ndani hakuna bahari ya uchafu, hakuna maziwa ya uchafu, hakuna mito ya uchafu. Yaani ukizungumza bahari ina maana umeongea mengi sana. Kwa mfano, ule mto Malagarasi ule pale unapoingilia unakata ziwa Tanganyika katikati, unakwenda mpaka DRC, halafu unakwenda mpaka Atlantic. Kwa hiyo unachukua maji ya mvua, unachukua maji ya ziwa Tanganyika unapeleka mpaka wapi? Atlantic. Hali kadhalika ulisikia Kagera inakata katikati ya nani? Ya Victoria, inakwenda Uganda, inakwenda Sudan, inakwenda Egypt, inapeleka maji ya mvua kuanzia